Hapa ndugu zangu, tunaona kwamba kipaumbele hichi cha swala ni swala za faradhi, swala tano unaipa kipaumbele kabla ya swala ya sunna. Lakini baadhi yetu mtu siku nzima haswali, lakini akishapiga iftari yake vizuri anajiandaa na tarawih, lakini hajaswali alfajr, dhuhur, asr, maghrib, sawa, anaunganisha tu isha kwa sababu isha ina tarawih ndani yake. Sasa niambieni ndugu zangu Waislamu, huyu amepanga mambo yake vizuri, ametoa vipaumbele katika ibada zake? Hajatoa kipaumbele kwa sababu ameacha swala za faradhi, ametoa umuhimu wake kwenye sunna ambaye hata angeiacha asingepata dhambi, lakini ameona kwamba swala ya tarawih kwake ni muhimu kuliko salati alfajri, kuliko salati dhuhur. Bali mwingine mashallah, yani anapiga tarawih yake pale na nyumbani anakwenda kisha piga dako au nini, anapiga tena swala za usiku, lakini analala mpaka saa 2, saa 3, saa 4 alfajiri imempita. Sio imempita kwa bahati mbaya, hata hamna bahati mbaya, yake angeweka munabihi ile alam na nini ingemwamsha. Sasa nimechoka sana bana, acha.